Familia, marafiki na viongozi wa Isaac Mutethia hii leo wamejitokeza na kuitaka serikali ya kaunti na serikali kuu pamoja na kamati ya usalama Isiolo kujitokeza na kuwapa majibu kuhusu mauaji yake. Viongozi, marafiki na familia wanalalamika kuwa tangia Mutethia alipoaga dunia hakuna juhudi zozote ambazo zimewekwa ili kusaka haki yake.
Naitwa Nelly Mogambi, mimi ni ndugu wa marehemu ambaye anaitwa Tess, na mimi nimekuja mbele ya press na naomba hii imfikie Press William Samoei Ruto, imfikie Murkomen mahali alipo. Mimi si ati nimesimama hapa ndio nionekane kwa social media. Nimepoteza ndugu wangu wa kipekee. Sina ndugu mwingine, mimi nimebaki kama orphans. Watoto wengine wakiita watu mandugu, mimi sina ndugu. Watoto wa Murkomen wakiitana mandugu na madada, mimi sina ndugu. Watoto wa Uhuru wa Ruto wakiitana ndugu na dada, mimi sina ndugu. Mimi ninaomba Murkomen, ulisema hakuna uhalifu itatendeka. Ndugu yangu hakuwa mwizi, hakuwa anauza bangi, hakuwa mwanasiasa na hakuwa mkora. Alisomea NYS last year but one ndio aligraduate, alikuwa anatafuta kazi. Na ndugu yangu hajawahi rokota vitu kwa mtu tuseme ameshikwa na wizi ama alikuwa na grudge na mtu. Wakati ndugu yangu aliuliwa ilikuwa 24 usiku. Christmas mimi sijakula na sijui Christmas inaitwa nini, nilikuwa kwa majozi. Na hata saa hizi sijarecover na sijui kama nitarecover mpaka ile siku justice ya ndugu yangu itapatikana. Na wakati tulienda on Monday ikiwa 29 tulienda kwa OCS na OCPD, wakatuhakikishia ya kwamba tuwapatie one week watakuwa wamerespond kwetu. Tulikuwa tuende maandamano, na sisi kama vijana tulikubali, tukakubaliana na wao na tukasema kweli tutakaa chini tutii vile wametuambia, na tulitii, tukangojea. Saizi ni mwezi inaenda kuisha, hakuna respond. Labda hata nilipigia hata OCPD simu hakushika simu yangu, na tulipatiwa manamba mfuatilie vile kutakuwa. Tukasema ama tuachie Mungu. Ndio tutaachia Mungu, maana mkono wa Mungu ni mrefu sana. Tutaachia Mungu maana Mungu anasema ukiua kwa upanga watu utauawa kwa upanga. Lakini kabla imfikie Mungu, si kuna wale tunapigia kura, si kuna wale wamewekwa watuchunge sisi, wako wapi? Wakati wamelala kwa makitanda na mandugu zao na madada zao, na mimi sina ndugu. Wakati wameacha mamangu alia kwa kijana ya kipekee, wakati wameacha familia yangu ilia kwa kijana wa kipekee. Kama angekuwa mwizi, mimi leo singesimama kwa press. Kama angekuwa ameiba kitu ya mtu, mimi
Kwa majina naitwa Patrick Mwenda, mkazi wa area ya Kambi ya Juu. Sisi leo tumekutana hapa kama jamii ya Bula at large na Isiolo kwa niaba ya kijana yetu ambaye aliuliwa anaitwa Mutethia. Hii jambo tulienda kwa hadi kwa security pale na tukajaribu kuongea nao na walituahidi kwamba baada ya masiku chache tutaanza kuona action imekuwa taken. Until leo hakuna kitu tumeona. Hii mahali imegeuka imekuwa mahali mbaya sana kwa binadamu kuishi. Tukianza jamii zote, Waturkana, Wasomali, wa Meru, wote wanalia. Hata unashangaa nani anawapiga ama nani ndo nani sasa una.
Yes, kwa majina naitwa Nicholas ama chairman, mkaazi wa area hii ya Kambi ya Juu kwenda Kulamawe, na mimi ni mkaazi wa hii town ya Isiolo ama hii county ya Isiolo, na leo ni makumbusho ya ndugu yangu ama rafiki ambaye nilimpenda sana, ambaye anaitwa Mutethia, nickname tulikuwa tunamuita Tesh, na ambaye alituacha tarehe 24 Disemba, na tulijaribu kufuatilia haki ili tujue ambaye wale waliweza kuhusika na kifo yake, kwa sababu hakuwa mhalifu na hakuwa na hatia yoyote. Na tuliketi na timu ya security ya Isiolo na tukapromisiwa haitaisha wiki moja kama haki haijapatikana. Lakini tangu hiyo wakati nadhani imeisha karibu mwezi mzima ama mwezi mbili, lakini hakuna haki yoyote tumeona ikitendeka. Leo tumeamua kukuja hapa mbele ya press na Kenya nzima isikie, sisi bado hatujatendewa haki. Haki yetu ya Mutethia ambaye ni kijana mdogo alituacha haijafuatiliwa. Hakuna response yoyote kutoka kwa security team.
Kwa majina naitwa Fauzia Ramadhan, natoka maeneo ya Isiolo. Mimi nasimama hapa kama youth na pia kama mzazi. Inaniuma sana.
Nikiona watoto wadogo ambao walikuwa na future ahead. Jua huu mtoto alikuwa mtoto wa mtu. Leo umeacha pengo kwa mzazi. Kaa ufikirie wewe mhalifu, ulitoa mtoto wa mtu kwa mama yake. Umemwacha na mateso ya roho, umemwacha na kilio. Huyu mama ako na mandugu, ako na familia, wote umewaacha wapi? Wewe mhalifu unaniona saizi, mahali uko unaniona vizuri sana. Najua mko na smartphone, nyinyi mko very best kwa kujua ile hali ya dunia vile inaelekea. Ambaye unaniangalia, ingekuwa ni mama yako amekupoteza, anakulilia, ungehisi vipi? Ama mtaki tuzae, tukipata mimba tunafanya abortion, tunakaa bila watoto. Kwa sababu tumechoka kuzalia hii mchanga. Hatukuwa tunazaa tutupe kwa hii mchanga, tuweke futi 6. Tulikuwa tunazaa ili tuwakuze. Kesho mkuwe governor, kesho mkuwe maseneta, kesho mtengeneze hii ardhi yetu ya Isiolo.
Wakiwa na ujumbe huu kwa kamati ya usalama Isiolo na serikali kwa ujumla.
Lakini nataka nisimame niseme ya kwamba kama wiki moja tumepeana, kama wiki moja kama sitapata justice kwa Tezi, tutafuruga hii amani ya Isiolo, haitapatikana amani. Tutakuwa maandamano kuanzia Monday mpaka Friday, cha tuachane na kazi, tukuliwe njaa juu hata alikufa ni mtoto ya mtu. Tutaandamana na ifikie viongozi wa Isiolo kuanzia governor, senator, women rep na hata ward administrator afikiwe naye juu hata anakujanga hapa, na hata afikiwe pia na MCA wa hapa juu atakuja kutuomba kura. Vijana wakimalizwa mnataka kura ya kina nani? Kwa hivyo tunasema kama hamtatushughulikia, tumewapatia 1 week. Mlituambia tuwapatie na tukawapatia 1 month. Na sasa tumewapatia 1 week, sisi ndio tunasema sasa tunataka justice for Tezi. Justice for Tezi. Justice for Tezi. Justice for Tezi. Viva Conference, viva! Viva. Viva Conference, viva! Viva. Tunasema kama haki ya ndugu yangu haitapatikana, majenzi niko nao hapa, tutakuwa kuanzia Monday ikufikie OCPD wa Isiolo, DCI ikufikie, County Commissioner, OCS ikufikie. Mlituhakikishia mtatutafutia justice na sisi tumekubali kweli mtutafutie, na kama mtatutafutia Isiolo haitakalika. Mimi si eti nacheka, mimi nalia. Silali usiku mzima
Hivi bado tuko katika majonzi. Na sisi tunataka kuambia serikali tunahitaji haki yetu haraka iwezekanavyo. Kama walituongelesha na tukakul, tukawapea muda wafanye investigation, wanapaswa kurespond na watueleze wamefikisha wapi. Na mpaka saizi hawaja respond, hawajatuambia. Pia sisi itabidi sasa hata sisi tuchukue hatua na tuende mbele tukalalamike. Kama Isiolo County Security Team iwezi kutusaidia, tunaweza enda to the next level mpaka tupate haki yetu. Sisi tunalia sana kila wakati, ni marisasi kona yote. Tangu Mutethia auawe, kila siku ni marisasi mpaka imekuwa sasa ni mchana. Juzi mbuzi zilienda hapa hivi na kijana mmoja mdogo tena wa miaka 15 akauawa. Vijana ndio wanatagetiwa ama ni nini mbaya? Sababu kuanzia Mutethia aende, sisi hatujakuwa na amani. Ni vita tu, kuuawa, marisasi kila wakati. Sijui kama tuko nchi gani hii ya Isiolo, sababu imekuwa shida, imekuwa taabu katika hata si wenyewe hapa mahali tuko wenyewe tunaweza kuwa na uoga kwa sababu wanakuja mpaka mchana. Tunaomba CS wa Interior Mr. Murkomen, mahali huko, ninajua unapangiwa kuja Isiolo ili utulize hii mambo inaendelea, lakini hata ukituliza bado sisi kama tujapata haki hatutasikia furaha katika mioyo yetu, kwa sababu saa hizi sisi tunaumia, majonzi tuko nayo, na hata ukituongelesha utuambie itatendeka, hatutafurahia. Mutethia hakuwa na mbuzi useme ni mbuzi alikuwa ananyang'anywa, hakuwa ati mhalifu useme alipatikana kwa uhalifu, hapana, lakini aliuawa kiunyama, na wale walimuua I think mpaka saa hizi wako huru, hakuna hata mmoja amekamatwa. Na ile kitu tunataka ya maana ni kukamatwa, tujue fulani na fulani ameshikwa kwa sababu ya kifo ya Mutethia.
Haya, mkisema mambo ya vita, kila siku bunduki, tumechoka. Kila mahali tumechoka, tumelia. Huyu ni kijana mdogo anaita Tesh. Alikuwa anasimamia, alikuwa na hao vijana. Hao vijana unawaona nyuma wako hapa kwa sababu ya ile kuumwa. Juu wajua kama kesho ni wao. Leo ni Mutethia, kesho ni wao. Na wana kitu inawauma, wako hapa, wameshindwa kulala, wameshindwa kuenda hata kwa makazi yao vizuri. Kwa sababu gani? Nchi sahi ya Isiolo imekuwa ni kama imekuwa ni mahali ya vita, mahali hata serikali hawachukui. Mimi nalaumu serikali.
Serikali leo watoto wakikufa, wakiisha, mi napeleka lawama kwako. Mlisema msichukue justice kwa mikono yetu, na nyinyi basi mnafanya nini kuhusu justice? Mumesema tusichukue justice, nyinyi mnafanya nini? Mnangoja wakati saizi vita huku na huku na huku ndo mnajileta. Mko expert kwa kubeba mwili, mbona msikuwe expert kwa kufanya justice ya watoto wetu ifike mahali nitakana kufika? Inauma sana. Mimi nikiwa hapa mbele yenu inaniuma, mnanifanya nisikuwe hata na nini future ya watoto, kwa sababu nitakuwa nazaa ya nini? Nitakuwa natafuta watoto ya nini? Kama wale ambao wako duniani wanaingia futi 6, unataka tukae wapi? Unataka tufanye nini? Hii ni mtoto mwenye alikuwa na maono, alikuwa na ndoto yake katika maisha, alikuwa ameanza maisha yake, hajaikosea mtu, hajawahi dhulumu, si mhalifu, sio nini, mlikuwa anauliwa.
Laumu mwingine. Lakini mimi nitasema tungeomba national government ikuje ichip in kwa hii mambo ya representation Isiolo. MCA yetu anaitwa Waithaka ni kama mtu amekufa, haezi ongea kwanza huyo. Huyo kwanza hata tuuliwe. Huyo biashara yetu na yeye hayuko. Tukienda kwa another representation hakuna mtu anatuongelea sisi kama tukiguzwa. Jana risasi zimepigwa saa 9 hadi 6. Hiyo saa 9 hadi 6 hakuna response sisi tumepata. Na reason ya sisi kutopata response ni sababu hakuna mtu anaweza kutufikishia shida zenye sisi tunapata kama raia wa hapa. Polepole tutaanza kuingiwa na hasira. Na nimesikia mwenzangu amesema wakiacha tukasirike. Sisi ni youth, kaeni mkijua hivyo. Mkiacha tutoke kwa ile line tuko, tuingie line nyingine, hamtatuweza. Sababu ya nini? Hii kijana yetu aliuliwa bila hatia, si mwizi, si mtu mhalifu. Mtu wote angeambiwa Mutethia angejua kijana kama kijana ametulia. Lakini leo hatuna yeye. Jana kuna kijana wa 15 years ambaye alipigwa risasi LMD. Reason yule mtoto kupigwa ni gani? Unaweka jamii uchungu. Tuko na governor. Si tumeona Samburu bandit anaitwa ati warrior. Wakienda huko wanaiba ng'ombe zetu, wakienda huko wanakutana na gavana wao, risasi zinapigwa kwa hewa wakishangilia.